Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana. Tunaangalia usajili uliotokea na usajili unaoendelea na tetesi zote zinazoendelea hapa duniani, lakini sana tukihusisha timu zetu hizi ambazo zinataka kusajili wachezaji fulani, wengine wanataka warudi pale walipotoka. Hapa tunaongelea Yanga Sport Club ambapo tunamwongelea Makambo na bado anafuatiliwa na Yanga, lakini tetesi zilipofikia ni pazuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti na sikiliza hadi mwisho kikomo cha Yanga kumfuatilia huyu jamaa au amefikia wapi. Okay, mimi naitwa Fabidigo wa Vumbua TV na imesemekana kwamba Makambo anafuatiliwa sana na Yanga Sport Club ili aweze kutua tena kwa mara nyingine kwenye dimba la Yanga Sport Club ili aweze kucheza misimu mingine inayokuja. Lengo la Yanga Sport Club kama wanavyosema, wanasema wanamfuatilia huyo jamaa kwa sababu ya kufuata forward aliye makini. Lakini kwa Makambo mwenyewe tu akiulizwa na Vumbua TV, akiongea kuhusu yale ambayo yanampata yeye kwamba atarudi vipi Yanga, anasema kweli habari hiyo imemfikia na wana Yanga na viongozi wa Yanga wamemfikia kwamba wanaongea naye, lakini anachoangalia ni jinsi gani mkataba Oroya itakavyokuwa, kama ataruhusiwa kuachiwa. Anapenda kurudi Yanga ili aweze kutangaza jina vizuri na kusajiliwa na timu zingine kubwa labda Ulaya. Maana amesema kipindi kile wakati anakuja Yanga Sport Club akisajiliwa na huyo kocha ambaye anaitwa Mwinyi Zahera, alikuwa anasema Yanga ndipo mlango ambapo atatokea kwenda timu nyingine, lakini ni kweli alitoka kwenda Oroya. Sasa Makambo maneno yake anasema anaweza kurudi tena Yanga, lakini kwa kufuata protocol, yani kwa kufuata sheria. Habari hizo zimekuja hivyo baada ya kuonekana kwamba viongozi wa Yanga wengine wameenda kumfuata Makambo huko kwa Kongo baada ya kutoka Oroya kwa ajili ya mapumziko ya corona. Lakini Makambo amesema ya kwamba hawezi kuogopa kitu chochote, anarudi Yanga endapo vitu vyote vitafuata. Kumbe wana Yanga mnasemaje? Viongozi wa Yanga wanasemaje? Viongozi wa Yanga wamekomalia hilo kulingana kwamba nyuma yao kuna GSM kwamba lazima wamchukue Makambo ili kuboresha safu ya ushambuliaji wa Yanga Sport Club. Habari hiyo ukomo wake, yani mwisho wake ni kusafiri kwa Yanga Sport Club, yani wale kamati ya ufundi wa Yanga mmojawapo au wawili watakaotumwa kumfuata Makambo ili aweze kuletwa huku Yanga Sport Club, yani aweze kuleta katika ofisi ya Yanga na aweze kusainishwa au kumalizana naye huko huko. Ndivyo inavyofanyika kwa sasa hivi. Lakini habari hii imekuwa ni nzuri pale Yanga wanapomfuatilia Makambo. Kwa nini wanamfuatilia Makambo? Tumetaja sababu mbili ambazo kwamba ya kwanza ni ubutu wa washambuliaji wa Yanga kutokuwepo vizuri, au vile vile ni kwamba Yanga wanataka kujiingiza katika ushindani wa klabu bora Afrika. Ili waweze kuwa klabu bora Afrika lazima wawe na mshambuliaji makini kama Makambo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabio wa Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.